Naam, hali gani mtazamaji wa BonaTV, karibu kwenye sekeseke za kimichezo ambazo zinakujia kila uchao. Nami ambaye nakuletea taarifa hizi za kimichezo ni John Richard Marwa ama Master Plan, ambaye nachora mchoro mzima wa taarifa za kimichezo hapa BonaTV. Tukianzia taarifa za kimichezo ambazo leo tunakuletea mtazamaji wa BonaTV, tunaangazia ni ipi mechi bora kwako ambayo unaikumbuka au unaweza kuizungumza na kuipa heshima ya mechi bora ya msimu 2019-2020, msimu ambao bado haujamalizika kwa maana ya kuwa umesimama kutokana na janga la corona au virusi vya corona COVID-19. Na Simba ndo wako kileleni wakiwa wanaongoza kwa pointi nyingi kweli kweli, lakini pia wakifuatiwa na Azam pamoja na Young Africans, lakini pia Namungo wakiwa wanafuatia kwa mbali kabisa kunako nafasi ya 4. Ni mechi ipi ambayo wewe unaizungumza bora? Hapa tunaungana na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Abbas Pira, ambaye yeye katupa hii ndo mechi yake bora ya msimu huu kwa fakti au kwa vigezo ambavyo anavizungumza hapa.
Mechi nzuri na mechi kubwa na mechi bora ilikuwa mechi ya Yanga vs Big Spending Simba. Yanga walishinda 1-0. Mechi ile Yanga walikuwa vizuri kiufundi. Ukiangalia match speed, team sliding tackles, good tactical play, high speed play, individual skill 1 versus 1, high individual skill ya Morrison, organized defensive blocks, header play, header skills, tactical battle, intelligent substitution, tactical advice ya mwalimu ilikuwa nzuri, dribbling technique control ya Morrison. Ukija kwa midfielders walikuwa fantastic defensive work kwenye tackling, blocking, marking walikuwa vizuri. Defender wanne tumeona defender tactical knowledge walikuwa vizuri. Shishimbi midfield destroyer alikuwa vizuri. Defender speed walikuwa vizuri, defend wachezaji wote wanne. Support attacking plays first half na second half ya Yanga ilikuwa nzuri. Defender winning headers wote wanne walikuwa vizuri. Ukija kwenye tackling, front block tackle, side block tackle, ground block tackle, sliding tackle, tackling without fouling zote zilikuwa nzuri za Yanga. Ukija kwa Morrison alikuwa intelligent, strong, the ball control genius, natural fitness, so ni technically gifted. Kabla mechi haijaanza Yanga walikuwa vizuri pia. Ukiangalia discuss team focus walikuwa vizuri, ball work walikuwa vizuri, players discussion walikuwa vizuri. So mwalimu kwa mechi ile tactical knowledge alikuwa vizuri. So alikuwa mechi ile alikuwa fantastic tactical manager. So mechi ile Yanga walicheza vizuri sana first half na second half ndio ilikuwa mechi kubwa na mechi nzuri kwangu mimi.
Naam, hakika huyo ni Abbas Pira ambaye amezungumza kuwa mechi ya Machi 8 goli la Bernard Morrison BM33 ndo linazalisha mechi bora ya msimu mpaka sasa hivi ambapo ligi imesimama. Wewe kwako ni ipi mechi bora? Ni Azam dhidi ya Simba ama ni ipi mechi bora ambayo unaitazama, ama ni Yanga dhidi ya KMC? Basi dondoka komenti zako hapo ili tuweze kwenda sambamba katika kuangalia kumbukumbu au mechi bora ya msimu huu. Ni zipi sababu ambazo wewe zinakupa useme hiyo ndo mechi yako bora? Basi dondosha komenti yako hapo kupitia YouTube account yetu, lakini pia kupitia account yetu ya Instagram Bona_TV. Tukiachana taarifa hiyo, tunageukia taarifa za kimichezo za kimataifa. Hapa tunatua pale Carrington au viunga vya Carrington pale Manchester United, ambapo tunakutana na kijana wa Kireno ambaye ametua pale kuja kunoa ndoto yake iweze kutimia na iwe kubwa kweli kweli kuzidi pale ambapo ilipo. Ni huyu si mwingine ni Bruno Fernandes ambaye anasema kuwa amekuja Manchester United kushinda mataji. Anaamini Manchester United ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Jambo kubwa ambalo wanahitaji kulifanya ni kupambana kila mechi ili kupata matokeo yanayostahili kwa timu kubwa. Lakini pia ametoa rai kwa uongozi kwa kutaka bodi ya Manchester United kuhakikisha inaleta wachezaji ambao wana kiu ya kutaka kuipatia Manchester United mataji ama vikombe vyote vya ngazi ya klabu ambavyo yeye amesema anahitaji kushinda ligi kuu ya Uingereza na Manchester United, ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pamoja na vikombe vingine vyote vya ngazi ya klabu ambavyo Manchester United inashiriki. Je, Bruno Fernandes ndoto yake itaenda kutimia? Ni jambo la kusubiri kuona jinsi gani itaenda kutimia ndoto hiyo, na Manchester United nini ambacho anaenda kukifanya kwenye dirisha la usajili. Tukimalizia taarifa ambazo tunazo mezani kunako Bona Sport, tunaangazia masumbwi kama ambavyo watu wanakuambia, sisi tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, na hapa tunamwangazia bingwa wa heavyweight Anthony Joshua ambaye tunakumbuka pambano lake la mwisho aliweza kumchakaza Luis Junior, pambano ambalo lilikuwa la mkondo wa pili baada ya lile la kwanza kupoteza dhidi ya Luis Junior. Lakini pia ametoa lai au ametoa majigambo akitaka sasa kwamba yeye ni bingwa heavyweight. Lakini pia Tyson Fury naye tunakumbuka pambano lake la mwisho aliweza kumchakaza Wilder na yeye ni bingwa heavyweight WBC. Sasa wawili hao ni Waingereza ambao wana mataji mazito ya uzani mzito. Sasa nani ambaye anabaki kuwa bingwa wa heavyweight wa dunia kwa sababu wamegawana mataji hayo? Sasa Anthony Joshua ametupa vijembe kwa Tyson Fury, kwa Mwingereza mwenzake, kuwa lazima kuna haja, kuna sababu ya mmoja kuwa champions wa dunia, lazima wawili hao waweze kuzichapa. Lakini amesema hilo linawezekana kwa sababu na halikwepeki. Ili Tyson Fury aseme yeye ni bora, anatakiwa apigane na Anthony Joshua, na Anthony Joshua yeye amesema ili niwe bora kwenye ngumi za kulipwa za heavyweights lazima nimpige Tyson Fury, na amesema ni jambo la kusubiri kwa sababu sasa hivi dunia inakabiliwa na coronavirus, so ni tusubiri. Amesema coronavirus wanaomba Mungu iweze kumalizika ili ije tamko sasa la kwamba ni lini na wapi ambapo wawili hao wataenda kupambana ili kuwania wa ubingwa wa dunia wa heavyweight, kwa maana ngumi za uzani wa juu kabisa duniani. Nini ambacho kitatokea? Tuendelee kumwomba Mungu ili corona ikimbie, lakini tuweze kurejea kunako viunga mbalimbali vya kimichezo na tusubiri kuona sasa Anthony Joshua, Waingereza wawili, watoto wa malkia wawili wakipambana kuwania uzani wa heavyweight, kwa maana ya kuwa nani ni champions wa heavyweight. Hilo ni swali ambalo kila mmoja nadhani ni pambano ambalo kila mmoja anahitaji kulishuhudia katika mwaka huu wa 2020. Na mimi nasema tuombe Mungu wakati ufike tuweze kushuhudia vidume hawa wawili wakipambana ulingoni katika raundi 12 na tupate mmoja ambaye ni bingwa wa heavyweight wa dunia. Bana, nikikuacha na Stay Home Challenge, niko na M15 au M15 Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hebu mtazame. Na sina cha ziada, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea kila uchao. Mimi ni John Richard Marwa, niite Master Plan, nyuma ya kamera ni Jizi Mnyama. Bana, tukutane wasaa mwingine.